Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Leo nimekuja hapa na sifa za viongozi kadhaa ambazo nataka kila mtu mmoja ajifunze ambao unatamani kuwa kiongozi. Jambo la kwanza, kabla hujawa kiongozi, hakikisha una uwezekano mkubwa sana wa kuwa na mawasiliano mazuri na watu ambao unaweza kuwasikiliza wa kila lugha, kwa sababu kila mtu au kila jamii unayokutana nayo huwaga inakwenda tamaduni zake. Inabidi uwe na tabia ambayo inaweza kutengeneza mawasiliano na mtu yoyote yule ambaye utakutana naye. Mfano, Mungu amekuita kuwa mchungaji au amekuita kuwa mtume, lakini amekuita katika sehemu ambayo ya Wamasai. Wewe ambao umeitwa kule, hata kama sio Mmasai, unatakiwa uwe na uwezo ulionao ndani ule wa asili wa kuweza kufanya nao mazungumzo nao na wakakuelewa na wakakupenda. Hilo ni moja ya sifa ya kiongozi. Lakini jambo lingine, unatakiwa kujiamini. Kujiamini ni moja wapo ambayo kiongozi unatakiwa kuwa nayo, unatakiwa kuwa nalo hili jambo, kujiamini. Kila tatizo linapotokea, wewe unatakiwa make sure unakuwa na majibu. Hili ni jambo la msingi sana. Jiamini mahala popote. Lakini jambo lingine, unahitaji kuwa na ujumbe. Kila unapoongea hakikisha una ujumbe ambao unaufikisha kwa watu. Lakini lingine uaminifu, lakini jambo lingine utetezi, lakini jambo lingine uwajibikaji, lakini jambo lingine uwezeshaji. Unawawezesha mambo katika sehemu tofauti tofauti, mtu unamsaidia kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine. Hizi ni sifa tu chache ambazo unapohitaji kuwa kiongozi, kabla hujawa kiongozi lazima uwe na hivi vitu ambavyo nimevitaja hapa. Kwa majina yangu naitwa Pastor Francis. Usisahau kusubscribe.